Blaza, mimi bana nimekuja na jambo langu hapa.
Eh, niambie.
Kwa kweli nimevurugwa sana blaza.
Jambo gani mdogo wangu?
Da. Yaani blaza, unajua nilichokikuta huko bana huwezi kuamini yani. Mke wangu mimi bana, mke wangu bana mimi da.
Amefanyaje mke wako?
Sasa bana. Eh. Blaza, mimi nimemfumania mke wangu mimi guest. Guest blaza, guest.
Haya, umefanyaje sasa? Hapo jinsi ulivyokuja umefanyaje huko ulikotoka sasa?
Fanya nini tena blaza? Sasa mimi nitafanya nini sasa?
Umeua?
Nitauaje sasa? Mimi nimewaacha hivyo hivyo.
Nakwambia fuga ndevu, uwe na hasira kama sisi watu wenye ndevu. Watu wenye ndevu tunaua na bastola, unashindwa kuua bwana.
Kwani blaza, kwani ndevu ndo zinaua?
Fuga ndevu ziwe kama za kwangu, zinaleta hasira.
Blaza, usizungumzie mambo ya ndevu blaza. Hasira hasira za nini ndugu yangu?
Haya,
Sasa wewe ndugu yangu unaona kabisa ndugu yangu wewe bana kuua jela baba jela.
tunaacha watoto kama hawa.
Ah, blaza, watoto bana, watoto kweli sawa, lakini mke naye hamna, mimi singeweza blaza, mimi siwezi kuua kwa sababu mimi nikiua jela.
Uwa watoto hapo wataita jina.
Sasa kwanza kwa nini niue?
Tatizo liko wapi? Unashindwa kuua?
Kwa nini niue? Yaani huku wewe uue mke alafu ili weje? Kwani umekosa wanawake kibao Dar es Salaam ndugu yangu?
Ah.
Wanawake kibao Dar es Salaam. Alafu nikwambie kitu blaza. Misha kuona na wewe kumbe wewe na wewe mwenyewe mdomo zege.
Sasa usingeleta maneno yako hapa kwangu, toka.
Mdomo zege wewe, mimi nakwambia kwa sababu ya nini? Wewe unaoga. Wewe